Ni wiki moja imepita tangu msanii Diamond aachie video ya wimbo wa Sikomi ambayo ilipokelewa vizuri na asilimia kubwa ya Watanzania, na video ya Sikomi ilifanikiwa kuangaliwa na watu zaidi ya milioni 1 kwa muda wa siku 3 tu. Of course video ya Sikomi ni nzuri sana, lakini kuna picha ambayo imekuwa ikisambaa mtandaoni ambayo watu wanadai kuwa ni copy and paste, yani Diamond amekopi na kupaste kutoka kwa msanii huyo. Jambo hili limeibua mabishano mengi mtandaoni na kupelekea kusema watu na vyombo vya udaku mbalimbali huwa vinatafuta kila kasoro ili mradi tu kumkosoa msanii Diamond ambaye anapeperusha vizuri bendera ya Tanzania ulimwenguni. Na comments nyingine zinasema kukopi na kupesti sio kosa la Diamond, lakini ni kosa la directors na editors wa video ya Diamond, video mbalimbali za Diamond. Kwa sababu wenyewe ndio wanampa ideas mbalimbali kuhusu video yake iweje. Na wengine wanasema Diamond anafanya hivyo kwa makusudi ya kupata attention, kwani pale atapofanya hivyo watu watapata muda na nafasi kuongelea kitu alichokifanya, yani kukopi na kupesti, na baadaye itapelekea video hiyo kupata viewers wengi. Na jambo la mwisho kabisa, watu wengi wanasema hilo ni jambo la aibu, kwani msanii mkubwa kama Diamond inabidi awe creativity, kwani video zake zinaangaliwa ulimwenguni na watu tofauti tofauti, ikiwepo mastaa na watu maarufu mbalimbali.
Kwa maneno na comments mbalimbali mtandaoni wanasema copy and paste kwenye Sikomi video imefanyika kwenye background ya nyuma pamoja na mavazi waliovaa warembo. Na upande wa Hot Chamber tunaona hakuna ubaya, kwani hata Marekani msanii kama Taylor Swift alikopi location ya party video kutoka kwa msanii Chris Brown. Kwa hiyo hakuna ubaya as long as mashabiki wanaelewa kile unachokifanya. Asante sana, endelea kutazama Hot Chamber kwa habari mbalimbali. Ni mimi HD Yansi David. Usisahau kusubscribe kupata habari pale tunavyoweka habari kwenye Hot Chamber. Asante sana.